La Viwango Tanzania TBS limewahimiza wahandisi wa kada mbalimbali kuzingatia umuhimu wa viwango vya ubora katika miradi wanayoisimamia ili kuhakikisha kwamba matokeo ya miradi hiyo inadumu kwa muda mrefu bila kuathiri maisha ya watu. Ifuatayo ni taarifa zaidi.
Afisa uhusiano wa shirika hilo Neema Mtevo ametoa msisitizo huo wakati akizungumza na waandishi wa habari kwenye maonyesho ya siku ya wahandisi Tanzania yaliyofikia tamati leo jijini Dar es Salaam, na kuongeza ya kwamba hivi sasa shirika hilo limeongeza uwezo wa maabara zake kuweza kupima ubora wa miradi iliyotekelezwa nchini.
TBS tumekuja kwenye haya maonyesho, kwanza kabisa ni wadau, kwa sababu pale TBS sisi tuna viwango vya engineering kama viwango vya simenti, viwango vya nondo, misumari. Kwa kifupi tuna maabara pale tunapima. Kwa hiyo tumekuja hapa kukutana na mainjinia, sio tu mainjinia, wananchi kwa ujumla, ili kuweza kuwapa elimu kuhusu viwango, umuhimu wa kupata leseni ya TBS ili waweze kufanya biashara ndani na nje ya nchi.
Wakati huo huo, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kinafanya utafiti utakaowezesha kubadili maji taka yanayotoka majumbani kuwa nishati mbadala, badala ya utaratibu wa sasa ambao maji taka hayo yananyonywa na magari maalum na kwenda kumwaga kwenye mabwawa, hatua ambayo inachafua mazingira na hata kuathiri afya.
Teknolojia inasaidia kama nilivyosema kutoa raw materials, ambayo hizo raw materials sasa zinakuja kutengeneza nishati mbadala, alternative energy. Sasa kwamba badala ya watu kuwa watakuwa wanakata miti kwa ajili ya kutengeneza mkaa, sisi hapa tukajaribu kufanya ule uchafu ambao unatoka majumbani ambao ni kama kinyesi, kwa sababu kuna maji yenyewe watu wanaita uchafu, lakini sisi tunazungumza kama ni uchafu, ili tunasema ni rasilimali ambayo inatumika kwa ajili ya kuzalisha energy mbadala.
Kutoka Dar es Salaam, Videa Kilibaa, Channel 10.